Ndiyo ndugu yangu.
Leo kuna kama mambo mawili tunajadili kwenye Wakilisha. Kabla ya kwenda kwenye mada husika, kunazo taarifa.
Ndiyo.
Si unajua taarifa ikitokea, taarifa
Taarifa jamani.
inakuwa ni mpango ndani ya mpango.
Ehe, ndani ya mpango.
Mpango? Ehe.
Taarifa hutokea wakati wowote.
Taarifa hutokea, na taarifa ikitokea basi inabidi tuangalie mazingira mazuri ya kuiweka sawa taarifa.
You right.
Taarifa niliyoipata leo ndugu yangu, nimeambiwa kwamba bwana mshikaji wetu Lukawise
Lukamba.
na dada yetu shemeji yetu anaitwa nani?
Ehe.
Pendeza yule dada anaitwa Munira.
Munira Pendeza.
Munira Pendeza.
Munira Pendeza.
Unstoppable Pendeza.
Unstoppable, ehe. Ni msanii yule. Kuna ngoma yake leo itabidi tuicheze pia, tafadhali.
Msanii wa dancehall. Bonge moja ya ngoma na ngoma nzuri sana. Ziko nzuri sana.
Sawa.
Unstoppable Pendeza. Shele bana. Kuna taarifa zinavuma vuma huko mitandaoni huko.
Ndio.
Watu wanazungumza bwana, ile kapu imevunjika, kapu imevunjika.
Pamoja na kichambo nilichopokea.
Wewe hahusiani, lakini wewe kuchambwa hakuhusiani na watu kuachana.
Umechambwa.
Tuwe tu wa kweli.
Labda anayo sababu.
Yani nasema tu pamoja na kichambo nilichopewa.
Hem, ngoja kidogo, mimi kwenye line yangu niko na Munira Pendeza.
Munira Pendeza.
Ushanielewa eh? Msanii wa Bongo Flava, dancehall, ndo Bongo Flava hiyo.
Dancehall anaimba miondoko ya hivyo, yes.
Dancehall thing.
Ushanielewa?
Aha.
Pendeza, mambo vipi?
Poa, mambo vipi?
Shwari mshikaji wangu, upo live Maisha Remix ya Times FM Radio, unazungumza na JR Tamii hapa. Niambie mwanangu.
Shwari, mambo vipi?
Mimi niko mzuka sana. Sasa kunayo taarifa nimeipata, imenilazimu nikupigia asubuhi asubuhi hii.
Yeah. Okay.
Na taarifa yenyewe nimeambiwa, bwana, ule wimbo wa Motra umetimia leo kwa mabwana wawili, mtaachana tu. Na taarifa ni kwamba Pendeza na ndugu yako Lukamba wameachana. Mimi nikasema ngoja nimpigie simu Pendeza, maana haya mambo haya mtandaoni, haya mambo ya mitandao haya,
Sio ya kuamini sana.
sio kuamini sana.
Siku zote wanasema lisemalo lipo, kama halipo basi laja. Lakini kama limesemekana hivyo ndo iko hivyo. Hamna mtu ambaye anaweza kuamka akaanza kusema kitu ambacho sicho cha kweli. Iko hivyo basi, upendo unaisha, mapenzi yanaisha, na kwetu yameisha, ndo maana tumeachana.
Ngoja kidogo rafiki yangu tuzungumze vizuri. Mimi kwa namna ambavyo nimekuwa nikiwaona, yani nimekuwa nikiwaona katika dimension ambayo nikikusikia unazungumza hivi leo nashtuka, yani naona kama mbona tena imekuwa haraka ghafla.
Ni vitu vya kawaida, ni vitu vya kawaida. Sio wa kwanza mimi kuachana pamoja na vitu vilivyotokea. Kuna watu walishapendana, walishachorana mwilini, walishakula viapo, yani walishafanya vitu vingi na ikashindana. Sio kitu cha kawaida, yani ni kitu cha kawaida sana sana.
Vipi kuhusiana na zile story ambazo walikuwa wanazungumza watu mtaani kwamba wewe ulifall sana kwa Lukamba kwa sababu alikuwa anakupiga juju, ulikuwa hujielewi. Wamekwambia umeenda kwa mganga au ni nini jamani?
Hizo sijui hizo, kama mtaa unasema hivyo, mimi sijui. Basi mtaa walikuwa wanamuona, mimi sijawahi kumuona.
Ushawahi kuhisi yani kwamba katika hili penzi niko deep katika eneo ambalo sasa sielewi nafanyaje?
Yeah, nilikuwa nimefollow, huo ndo ukweli. Nikiwaambia nilikuwa sijawahi kumpenda nitakuwa nawadanganya, itakuwa ni chuki na hasira. Sina hasira, sina chuki. Ya, nilikuwa nimependa, nimependa kweli, ila ndo hivyo. Nilikuwa nimejichanganya.
Umejichanganya, umependa.
Nilipenda pasipopendeka, yani nilikuwa nimejichanganya, nimeingia cha kiume.
Na mpaka unasema ulipenda pasipopendeka, umeona nini kwa Lukamba mpaka ukafikia hatua kusema basi bwana, japo nilikuwa nimependa mimi naacha? Amekuchiti ni nini? Shida ni nini mpaka mmeachana?
Shida tumeshindwana. Basi sina kingine cha kuongezea. Kuna sehemu nimeshaelezea yote hayo. Nafikiri kila mtu atapata majibu yake ya maswali huko. Yaani kuna sehemu nimeshaelezea kila kitu, kwa hiyo kila mtu kwenye swali lake nafikiri atajibiwa kule.
Sasa kwa sababu tunazungumza hapa na kuna mtu anakusikiliza Pendeza,
Kwa hivyo sina sababu. Mimi pia kuna watu wanasema wameachana, alafu sitaki kuwauliza kwa sababu gani, kwa sababu najua inatokea.
Kwa hiyo sababu ni zangu mwenyewe binafsi.
Sasa na inaweza ikatokea, lakini kama akijirekebisha mkakaa sawa, yani ikitokea
Nipo tayari kwenye mahusiano, nampenda sana niliye naye.
usha move on.
Yeah, siku nyingi. Swali gani? I'm in love.
Bi Pendeza, kuna baada ya haya yote huenda kuna ambalo umejifunza katika huu uhusiano ambapo inawezekana.
Mengi, mengi, sio moja. Mengi.
Tafadhali japo lolote la msingi ambalo kwa mabinti au wasichana wenzako pia wanaweza wakalichukua kutoka kwako Bi Pendeza, tafadhali.
Next time nitawaambia.
Aha.
Nitakujifunza. Yeah.
Sawa.
Kwa hiyo ma project na kila kitu kinaendelea kama kawaida, kazi zako
Kama kawaida nimeachia ngoma mpya leo. Naweza mkaibless ikawa ya kwanza kupiga kwenu hapa.
tena sasa hivi umeshaiachia.
Nimeachia sasa hivi. Iko hewani hapo, inaitwa Kawaambie. Kwa hiyo msiwafikishieni salamu.
Haya bwana, ngoja tuicheze kawaambie hapa hapa. Yaani hata hamna haja ya kupoteza poteza muda bwana, eh?
Dude limetengenezwa wapi na nani?
Okay, please, nawatakia kazi njema.
Nani katengeneza hii kazi?
Kibi, Free Nation.
Free Nation eh?
Yeah.
Haya bana, kuwa na mchana mwema. Si ngoja tuicheze hii kazi mwenyewe.
Na nyie pia kazi njema.
Na poa poa.
Athibitisha.
Ha?
Athibitisha.
Ang, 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 jipia. Ang, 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 jipia.
Chavia, chavia.
Ang, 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 jipia.
Umenikumbusha jambo leo.
Nazigua, kazigua, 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 ang, ang, ang.
Nazigua, nazigua, Didi, Pendeza rafiki yako, utii neno.
Abe, mi sitii neno, sikamati neno kabisa.
Why Didi, eh? You guys.
Unajua kuna kitu kinaitwa kwenye mahusiano.
Ngojeni kidogo jamani. Ashraf Lukamba. Shwari mshikaji wangu, ishu vipi? Mimi niko mzuka sana ndugu yangu. Nimekupigia simu, tuko live hapa Maisha Remix. Mimi nimepata taarifa sasa hivi, na taarifa zenyewe nimethibitishiwa na bibi Pendeza kwamba mimi na Lukawise tumeachana. Nikasema hili swala lisije likatokea kama last time naongea vitu Lukamba ikaja kaonekana tena watu wanachukua upande. Tulizungumze kidogo ndugu yangu, nini kimetokea?
Kama information yoyote ameshakwambia, inakwambia ilivyo ndio ilivyo, iko hivyo. Hamna kitu ambacho kinaweza kubadilika hapo.
Mi kanambia kwamba kidogo wewe ulikuwa mambo mengi sasa yamemshinda dada bibie.
Mambo mengi kuna nini yani?
Yaani mmeshindwana, ameshindwa, mmeshindwana, ameshindwa kukuhendo yani ni kijana fulani hivi wa mjini sana.
Yaani amesema mambo mengi kwenye kitu gani yani?
Amependa pasipopendeka.
Mimi ni kijana ambaye kiukweli usipokuwa na hela, usipokuwa na maisha, mimi siwezi kukaa na mwanamke wa design hivyo. So unapokaa na mimi unakaa na brand kubwa hii. Hii ni brand kubwa mzee wangu. Mimi nimeanza kujipambania long time. So kama huna hela huwezi kukaa na mimi, unakaa na mimi nini? Tunakutafuta nini? Kitu gani?
Kwa hiyo ndugu yangu, kwa hiyo ina maana dada kafulia au unataka kusema nini? Umemkimbia?
Sasa kama ameshindwa kunilea mimi utaniweza? Utaniweza, nitaweza. Ukiwa wewe ukiwa una hela za kupoteza utaweza kunilea nini? Mimi huwezi. Mimi ni Super Marioo International. Tanzania nzima inaelewa hiki kitu. Sasa sijui kitu gani labda yeye anaongea ambacho ni cha tofauti ambacho watu hawakijui. Kwani wewe hujui?
Ila yeye anasema kwamba alikupenda kweli na akajua ni washida na raha Super Marioo Tanzania nzima.
Sasa kwani unafikiri kwani mapenzi yapo? Mapenzi yapo. Mapenzi yapo mzee wangu. Mbona ueleweki? Mbona kuna muda ueleweki? Sasa wewe unapendeza hapa mueleweki. Mara mambo mengi, mara kwa shida na raha, mara nini, mbona unaona kama vitu havieleweki?
Hilo ni mojawapo.
Yaende straight.
Hilo nalo si ndio hilo tumeshindwana? Yaani katika kushindwana kule ndio hiyo sasa kwamba kwenye shida na raha Lukamba hayupo. Wewe ndio unanisaidia sasa hapa.
Kwenye shida yani, kwa hiyo kwamba amekwambia kwamba yeye kwenye shida ndo nimemkimbia au vipi au ni aje? Mbona
Mimi nimekusikia wewe, ndio najaribu kuuliza ambacho nimekusikia wewe. Wewe umesema ni Super Marioo. Kama mtu hawezi kukulea huwezi kuishi naye. Na yeye aliniambia kuna mambo mengi, yani kuna mambo mengi hapo katikati yametokea. Nikasema huenda na hili nimefikiria kwa sauti, huenda na hili pia limechangia.
Inawezekana yeye likawa limechangia. Kwani unaonaje ndugu yangu?
Super Marioo.
Oya Lukawise. Kwa hiyo pisi yoyote hii ni taarifa tuipeleke kwa kila pisi, kila mji. Pisi yoyote ambayo
Yaani taarifa ni kwamba akitoka mtu anaingia mtu. Sijawahi kuwaita wanawake.
Sijawahi kumshika mwanamke nikamuita nikamwambia njoo nikushike hapa kaa hivi na hivi. Wao wenyewe ndio wanaokuja, wao wenyewe ndio wanajifanyaga wana hela, wao wenyewe ndio maisha ambayo wameishi wao hivyo. So kama watakuja wewe wakiamua kutoa hela anachukua. Hakuna mtu anaweza kukataa hela. Sijawahi kumshikia bastola mtoto wa mtu. Ukiona umeshindwa, sepa, amsha, niache na maisha yangu niendelee. Tangu nimeanza kuwa na mawamu, tangu ameanza kunisema vibaya, ameanza kuongea vibaya, wewe umeona nimepungukiwa wapi? Wewe uliona sehemu gani na dalili? Wewe uone kazi zangu zinaendelea, uendelee movement zangu zinaendelea. Familia yangu mbona naiendesha vizuri, nafanya nini? Sasa mbona ni vitu ambavyo vya kawaida tu. Wewe umemaliza, amsha. Afu mbona mimi sijaongelea mtu vibaya bro? Mimi wewe umeniona wapi nimekaa nazungumza mtu vibaya? Azeka kusema wao ndio wanazungumza vibaya. Unatoka unaenda unasema wewe nimemwacha. Wewe unamwachaje mtu na unaenda kumfungulia na place? Unaongea na place kabisa, unaongea na place kabisa, wewe mara hivi mara bro, unajua maana ya kuachwa? Ukimwacha mtu ina maana unaondoka huu, yaani mzungumzije kwa aina yoyote, huyo ndio umemwacha. Lakini umemwacha mtu hapo unamzungumzia, kumbe ananipenda ebane. Ana move on, a move on. Yeye kaamua ku move on, a move on. Aniache nitulie naendelea vitu vyangu. Bwana mimi sina noma naye hapo, mimi sina tatizo. Mimi sina tatizo na mwanamke yoyote ujue bro.
Wana mind wanasema eti Ashrafu bwana anatumia hela zetu, akitufilisi ndo anakimbia. Akishatumaliza hela anacheza.
Kausha damu.
Ndo amekwambia hivyo.
Ndo wanasema hii inasikika mjini, hajasema yeye.
Wanakwambia Lukamba kausha damu. Hapa ni kukaushana damu tu.
Ashraf, Ashraf.
Sasa Ashraf, mwenzako ameshapata mbebe. Vipi wewe ndugu yetu? Na wewe tayari umeshajiweka sehemu tayari?
Yani sasa hivi inabidi tu nianze kufanya Taita place. Itabidi tu nianze kutafuta atakayepatikana binti yoyote ambaye anajiona ana uwezo mzuri, ana hera, bana, ana jajaa tu, ana maneno maneno mengi, mtoto anajielewa mzuri, smart, akija kwangu atapata vitu vingi, atapata umaarufu, atajulikana na yeye mwenyewe akitoka akitaka kwenda kunisema, kwenda kaseme mbali huko, aende zake, kusema habari wala nini mimi.
Kwa hiyo
jimbo liko wazi.
Jimbo liko wazi, I'm single jamani guys, I'm single. I'm single.
Lukawise.
Oya.
Kwa hiyo ndugu yangu sasa hivi ni Lukamba kausha damu Super Mario Tanzania nzima.
Super Mario International.
Asante.
By nature.
Tunaishi na hilo.
International by nature.
Hiyo by nature ndio imeniua hiyo. Hiyo by nature.
By nature. Yani hiyo haina upinzani. Yani kausha damu, nipo hapa kausha damu. Wewe unakuja ukijirekebisha kipi? Ngoja nikwambie wewe, mbona mimi nishai kudate na nini? Mimi na ma ex bro, na ma ex ambao nikisema nikikosea ni wakali. Ambao yani wewe unajua mimi na sijawahi kuwaweka kwenye mitandao wala nini wala nini, na sijawahi kuongea nao kitu chochote kibaya, na sijawahi wewe unajua mimi na ma ex bro ambao ni wengi ambao sijaongea nao chochote ambacho, lakini hawa ni kwa sababu tu wao wenyewe tunawasaidia, tunawapa platform, tunawapa nini, tunawapa nini, baadaye end of time wanaenda kusema vibaya, wanaongea vibaya. Sasa sisi tufanyeje? Tufanyeje yani, tufanyeje? Mimi kwanza kasumba yangu ni nikwambie kitu kimoja. Mimi nina mapenzi ya kweli sana. Yaani mimi ni waga kwanza nikiwa na mtu huwa simchiti mpaka tunaachana. Leo ni siku ya 11 leo. Sijafanya aina yoyote ya uasherati.
Tangu ameondoka.
Leo nimetulia. Kwa hiyo mimi niko sasa hivi niko field, yani niko vizuri yani. Yani kwa hiyo hapa sasa hivi hata anayekuja tajiri mwingine ataenjoy.
Ndio.
Kwa hiyo sasa wewe kwa hiyo sasa hivi karanga ni nyingi, mchuzi wa samaki pwezi.
Mingi kaka, miongo mingi, mazoezi kwa wiki. Ile mtoto akija mwingine aje anase vizuri atulie.
Nguvu mpya.
Mimi ndo maisha yangu kaka, nimeyachagua.
Lukamba.
Oya.
Ngoma mpya lini?
Bwana, ngoma mpya naweza nikatoa leo.
Ai, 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 umesikia mwenzako katoa ngoma mpya huko? Lukamba.
Oya.
Umesikia mwenzako kaachia ngoma mpya?
Nani?
Pendeza kaachia ngoma mpya leo, kasema wasikilize huko.
Sijajua kumbe.
Ndio maana ulivyosema na wewe unaachia leo nikasema okay.
Kumbe kaachia ngoma ile ndio target yake itakuwa. Msaidieni jamani, mfanyeni promotion. Sisi anajitahidi, anapambana. Msaidieni, msaidieni afike pahali popote na kidogo asaidie familia zake. Unajua maisha kusaidiana jamani.
Super Mario by nature, mkali nature.
Kausha damu.
Nature.
Kausha damu.
International.
Kausha damu baba. Yaani ndio international. Everybody knows man.
Oya poa mwanangu, haina noma.
Haina noma baba.
Lukamba, yani hiyo inaitwa if you snooze you lose, man. If you snooze you lose, man.
Aise.
Kuna trending ya vijana kina Dulla Makabila, kina Lukamba wanaishi vizuri sana na hizi pisi.
Aise.
Yaani pisi ikikataa wanaikataa. Hawagandi.
Na macho ni makavu kabisa, wapepesi macho.
Hawapepesi macho.
We.
Yaani mchana saa 7 mchana. Jamani Makabila, wewe Lukamba, ndo wewe Lukamba saa 7 saa 6 5 na hapa.
So yeye mwenzangu.
Mambo ni mazito.
Sema yeye alipigia Kausha Damu International. Ikaniua by nature.
By nature tena.
Ile by nature ile.
Oh, kausha damu kweli.
Kwa by nature hiyo wala hata force, yani ndivyo alivyo, hata ufanye nini hauwezi kumtoa katika nature yake.
Abadiliki.
Kwa hiyo elewa.
Nilichokipenda ni vile ambavyo amesimamia msimamo wake kwamba habadiliki. Yaani kwenye by nature tuishi humo.
Ndio
Na mwanamke unayeenda pale ujijue kabisa kwamba mimi naenda kukausha damu.
kabisa.
Kwa sababu kama ni mtu ambaye unajua tukisema kausha damu mtaani wanalielewa hilo neno, ni kwamba kila siku pesa lazima itoke. Kila siku lazima itoke.
Hivi kwa mtu kama Lukamba anapaswa kulaumiwa yanapotokea haya?
Kwa uwazi aliyoweka hapo hapana, kwa sababu ndivyo alivyo hivyo. Kwa hiyo wakulaumiwa labda ni yule ambaye atakayeingia na kutaka kubadilisha mfumo ambao yeye yuko pale Lukamba.
Au wewe unaonaje Didi? Mbona Lukamba yuko wazi sana kwamba mimi nakupa brand na
Ni wa hivi.
Yeah, kweli. Naungana mkono na Bandago. Kama mtu amejiweka wazi kabisa kwamba mimi utanilea, ukishindwa kumlea usilalamike.
Though si tabia nzuri mwanaume kulelewa, ni kitu cha ajabu sana.
Sababu of course sasa si tabia nzuri na wewe si tabia nzuri, lakini yeye amejiweka wazi kwamba yeye ndivyo alivyo.
Ndivyo alivyo.
Alafu wewe unaenda pale kwake ukiamini utamuendo. Mjasiri aache asiri. Yaani ukienda usitegemee kwamba utampa kila kitu atabadilika. Kashasema yeye analelewa.
Super Mario.
Inawezekana labda alioingia nao mwanzoni hawakujua kama yeye alikuwa anaishi hivyo. Umeona, kwa sababu kama umewahi kumsikia Lukamba, hii ni mara yake ya kwanza kuitangaza rasmi kwamba yeye ni by nature analelewa.
Sijai kusikia hii.
Sababu mimi sikuwahi kumsikia akisema hivyo. Japokuwa watu wanasema watu wanazungumza tu kwamba anapenda kutembea na wanawake ambao wanamlea na nini, kwa sababu hata ukikumbuka na Sesi huko nyuma, Sesi alikuwa anasema anamlea, lakini yeye alikuwa halikubali hilo.
Japo watu walikuwa wanazungumza zungumza.
Kwamba yeye alikuwa anapambana, anaendelea na mambo yake. Umenielewa? Lakini hapa amezungumza for real, for real kwamba this is by nature. Yaani uje kwangu uwe una hela. Ukiwa huna hela siwezi kukaa na wewe wakati huna hela.
Tena international.
Na ameiongea, manake ni kwamba kwa mwanamke anayesikiliza na anampenda Lukamba na ana pesa, na unajua pesa zako ni kisima, ishi naye, mtaishi vizuri.
Na hachiti.
Achiti.
Amesema hachiti. Kikubwa amesema kwamba yeye hachiti. Ila matunzo anahitaji.
Tena ni international By nature.
Tena ni international. Sio matunzo locally. Hapana.
Super Mario.
Internationale.
Because he do care about people. Oh, he do care about women.
People, you know, yes. You have to understand the man.
If you snooze it, you lose it.
Lukamba. Yes.
Mapema.
Super, super, superb Mario.
Kuna mwana ameniandikia message hapa anasema Lukamba ni noma sana. Anaitwa Dimoso, yuko Kimarasuka. Yaani mpaka anasikiliza redio mwenyewe kaona
Luka we say. Hii ya moto. Ya leo kali weka nusu.
Surprise.
Ya leo kali weka nusu.
Tuseme nini tena?
Ya leo kali mama. Weka nusu.
Mwenzangu, ya leo kali baba.
Tuseme nini tena?
Hatuna, tusikize goma la Pendeza hapo eh. Kwa sababu Lukamba yeye amesema yake ataachia, tutasikiza.
Tuseme nini tena?